Chuo cha Elimu ya Biashara tukiangalia data zetu kwa miaka mitano, yani tangu 2020 mpaka 2025 26 hapa tulipo. 2020 tulikuwepo na wanafunzi takriban 10,634. Lakini hapa ninavyoongea leo tuna wanafunzi 24,957 ambao ni ongezeko la asilimia 135. Hilo sio ongezeko dogo, ni takriban zaidi ya wanafunzi 14,000. Na ile ongezeko limechangiwa zaidi na mazingira bora, taaluma ambayo tunaitoa bora, ambayo pia inaendana na kufundisha kwa vitendo na kutumia teknolojia. Katika kuboresha mitaala, tumeanzisha pia mtaala wa Bachelor of Digital Technology Solutions Management with Apprenticeship. Huu ni mtaala ambao tunaenda kuuanza mwaka huu na tutakuwa tunafundisha kwa kupitia njia ya uwanagenzi. Yaani mwanafunzi anasoma semesta moja hapa na semesta moja anasoma kwa mwajiri. Na hii tumeangalia mambo ya kiteknolojia na tayari tumesha sign hati ya makubaliano na serikali, mamlaka ya serikali mtandao, yani EGA, E-Government Authority. Kwa wanafunzi watakuwa wanakaa semesta moja hapa Dar es Salaam na semesta moja wanaenda kule, wana ile research center yao iko UDOM pale, anaenda kumalizia semesta moja pale. Kwa hiyo inasaidia mwanafunzi anasoma kwa kifanya kazi. Kwa hiyo tunategemea tutaenda kuzalisha wataalamu kwenye mambo ya kiteknolojia, wataenda kuja na solutions za hizi digital apps ambazo zinasaidia kusolve matatizo yaliyoko hapa nchini. Lakini pia tutaenda kufanya wanafunzi wakimaliza tayari wanaweza kuajirika kwenye soko la ajira, kwa sababu tayari wanakuwa na ule utaalamu, kwa sababu wanakuwa wamesoma wakifanya kazi. Mtaala mwingine ni mitaala miwili ya ualimu ambayo hii tumeenda kutekeleza na kuunga mkono sera ya elimu mpya ile ya toleo la 2023 ambayo ilipitishwa na serikali. Chuo chetu kimeanzisha programu hizi mbili ambayo ni Bachelor of Accountants and Economics with Education na Bachelor of Commerce and Accountants with Education. Hii ni mitaala miwili ya ualimu ambayo itaenda kuzalisha walimu kwenye haya maeneo ambao wataenda kufundisha masomo ya uhasibu na uchumi na biashara na uhasibu. Programu nyingine ni Master of Business Administration, Leadership and Governance. Hii inaenda kusaidia kuwazalisha wataalamu ambao wataenda kujikita zaidi kwenye uongozi na utawala bora. Ndugu waandishi wa habari, pia katika kuhakikisha kwamba tunaendana na mabadiliko ya kiteknolojia, tangu 2023 CBE tulianzisha masters kupitia mtandao, yani online masters programs, na huu ni mwaka wetu wa tatu tunaenda kuendelea kufanya hili jambo, na tumesaidia elimu yetu inapatikana kwa wanafunzi wetu ndani na nje ya nchi, na tunatoa katika maeneo takriban 10, yani MBA programs kwenye mambo ya human resource, yani rasilimali watu, benki na fedha, lakini pia na mambo ya masoko. Lakini pia tunafundisha pia programs za IT kwenye project management, yani usimamizi wa miradi, pamoja na international business management, na pia swala la masters kwenye supply chain management. CBE tangu mwaka 2022 tulianzisha mpango wa tamizi za biashara ambako wanafunzi wenye bunifu zao wamekuwa wanazileta, tunazilea na kuweza kuwa ndoto kamili. Tangu 2022 mpaka sasa hivi tumeshawawezesha vijana 773 ambako asilimia 54, yani vijana 420 tayari wako kwenye ile hatua ya mwisho ya kusajili zile biashara zao na kuweza kuwa biashara kamili. Hivyo CBE imeweza kusaidia wanafunzi kuja na bunifu zao na kuzilea na kuwa biashara kamili. Tangu 2020 mpaka 2025 Disemba tulishawezesha wajasiriamali 4500, na hii tumekuwa tunaitoa elimu bure kama corporate social responsibility na kujengea pia jamii uwezo katika stadi za biashara.
Ni kwa namna gani tafiti zetu tunazofanya zinaweza zikawa na tija katika jamii. Tumesema kwamba CBE tunazo namna mbalimbali za kuhakikisha kwamba tafiti zetu zinaleta tija kwa jamii. Moja, kwenye kongamano letu la kitaaluma linalofanyika kila mwaka, lile la kimataifa, tunahakikisha kwamba zile tafiti zina waandishi wote watafiti wanaofanya zile tafiti wanaandaa vile vile makabrasha ambayo tunaandaa makabrasha katika lugha inayoeleweka ama ufupisho ambayo yanaweza yakatumika na watunga sera pamoja na watekelezaji sera mbalimbali, lakini vile vile yanaenda kwa watu ambao wanaenda kuyatumia moja kwa moja kama wafanyabiashara katika ngazi mbalimbali pamoja na wawekezaji.